Msanii mahiri wa hip hop na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo nchini Tanzania, Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA amefunguka kwa hisia kali kuhusu malezi ya watoto wake, akieleza wazi kuwa hatamani waishi maisha magumu kama aliyowahi kupitia. Kupitia mahojiano ya hivi karibuni, Mwana FA alisema, maisha niliyopitia mimi sitaki kabisa watoto wangu wayapitie, kama itakuwa ndani ya uwezo wangu, maana kuna wakati Mungu ndiye mpangaji, natamani wapitie yale mazuri. Akiendelea kueleza falsafa yake ya malezi, FA aliwasihi wazazi wengine kuwa na dhamira ya kubadilisha hali ya maisha ya familia zao. Pia na washauri watu wengine, kama uliishi maisha magumu, hakikisha unaboresha hali hiyo, na kama uliishi vizuri, hakikisha watoto wako wanaishi vizuri zaidi yako. Kauli hii imetafsiriwa na wengi kama onyo na pia somo la uzalendo wa familia kutoka kwa mtu ambaye amepitia mengi, lakini ameamua kutumia uzoefu wake kuleta mabadiliko chanya kwenye kizazi chake. Kwa sasa ndoa ya Mwana FA na mke wake inatimiza miaka 9 tangu wafunge ndoa na tayari wamebarikiwa na watoto watatu. Na ni wazi kuwa mbali na mziki, Mwana FA anajenga misingi imara ya maisha ya kifamilia na anabaki kuwa mfano wa kuigwa kwa wasanii na viongozi wengine. Bana, maoni yako ni yapi hapo chini kulingana na hiki ambacho Mwana FA amekizungumzia kuhusiana na familia yake? Je, wewe utaweza kutimiza kwa familia yako ili mradi watoto wako waweze kuishi maisha mazuri? Pengine kwa upande wangu mimi ni ahidi, bila shaka mimi nitatimiza. Sijui kwa upande wako. Bana, toa maoni yako hapo chini, sema comment. Muhimu sana. Mimi naitwa Mr. Baro, the King of all black men underscore the world world, and that's my name.